Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Mkoa wetu wa Geita, na sina nafasi ya kuyasema yote, lakini nilijiandaa kumshukuru mbele ya umma huu juu ya suluhu ya kilio cha maji ambacho wananchi wa mkoa huu hasa makao makuu ya mkoa wa Geita wanacho. Lakini tarehe 20 mwezi wa 6 alituwekea sahihi mkandarasi ambaye atakuja kufanya kazi kwa fedha zaidi ya bilioni 100 kwenye mkoa wa Geita, ambaye mkandarasi huyo tayari yupo katika mkoa wetu. Kwa hiyo pamoja na fedha nyingi za maendeleo ambazo zinakuja, nilijiandaa kumshukuru mbele yake kwa jambo hilo. Pamoja na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana wewe, Wizara ya Madini pamoja na TanTrade kwa kuwa waandaaji wa bia wa maonyesho haya. Sisi kama halmashauri ya mji tunafanya kazi yetu hasa ya kutoa maeneo na kushiriki, lakini hatuwezi kuacha kukiri kwamba ofisi yako na TanTrade wamefanya kazi kubwa pamoja na wadau mbalimbali. Na sisi tunasema uwepo wa madini haya ni fursa kubwa za kiuchumi kwa wananchi wa mji wa Geita. Hakuna asiyejua, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ukitafuta sehemu ya kulala Geita lazima ukalale Katoro. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uwepo wa tukio hili kubwa. Tunakushukuru sana wewe pamoja na wadau wote walioshiriki kwenye maandalizi haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru sana wawekezaji, na sio dhambi nikisema kwamba halmashauri yangu ni moja ya halmashauri inayofaidika sana na uwepo wa madini Tanzania. Mabadiliko ya sera na sheria ya madini yametufanya sisi Geita kukimbia kwenye maendeleo wala sio kutembea. Kwa wale wageni wanaotoka kwenye halmashauri zenye njaa njaa, sisi kwa uchache tunakusanya takriban bilioni 15 kutoka kwenye madini ikiwemo CSR, na zimetuwezesha kwa kweli. Hatujawahi kufikiria sana tunapowaza maendeleo. Sana sana mgogoro mkubwa kwenye wilaya yetu sasa imekuwa ni namna ya kutumia pesa, sio namna ya kupata pesa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, wadau wetu wakubwa GGM ambao tunajenga nao uwanja mkubwa wa kisasa wa mpira ambao kwa matumizi tu ya kawaida ya serikali inaweza kuchukua miaka 10 kuujenga. Sisi tunaujenga kwa miaka 2. Tunawashukuru sana. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru wawekezaji wengine. Tunao Buckreef kwenye mkoa wetu, tunajua wanafanya kazi kubwa hasa kwa ajili ya local content na wananchi wa maeneo haya. Tunawashukuru sana Buckreef na kwetu tunawaombea waweze kuwa wakubwa kama walivyo GGM, waweze kufanya kazi vizuri maeneo yao walipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawakaribisha sana wawekezaji kwenye maeneo yetu ya mji wa Geita. Eneo hili tulilopo tunavyo viwanja vilivyopimwa tayari. Ukienda pale kwenye Gold Refinery pembeni tuna viwanja ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya wawekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale ambao wangetamani kuja kuwekeza Geita, tumeandaa maeneo tayari, na kama yatakuwa hayawatoshi, yapo mengine tayari tunayo. Tunawakaribisha sana.